Mtazame mtoto huyu, anacheka kwa furaha, anakimbia bila kuchoka. Ngozi yake inang'ara huku macho yake yakimeremeta. Nywele zake zina muonekano mzuri na wala haugui mara kwa mara. Unaifahamu siri ya haya yote ni nini? Ni kwa sababu mama yake anampikia uji wa mtama kila siku. Kutokana na tafiti za kisayansi, mtama una virutubisho vinavyosaidia kukua vizuri kwa sababu una madini ya chuma yanayozuia upungufu wa damu, kadhalika protini inayojenga mwili na wanga unaoupa mwili nguvu.
Mtama ni chakula bora. Mtama hata ukila huwezi ukaona mla mtama akaongezwa damu, hata kwenda mahospitali ovyo ovyo hakuna, sababu ya ugali wa mtama. Ugali wa mtama una nguvu hata kwa uzazi, hata kwa starehe zake, unavyonukia vizuri mno na wenye nguvu na wenye uzazi bora, ambapo tangu wahenga walikuwa wanalimaga mtama. Kwa hiyo sasa hivi kama ni mtama tumepata dawa nzuri. Sisi ni wakulima tangu wahenga, na mimi mpaka hivi ninaongea hapa nimezaliwa mwaka 41 mpaka sasa nina 84, mpaka nashukuru uzee wangu na kwenda vizuri, nacheza utamaduni wa Tanzania kijana.
Mtama enzi za zamani, mtama watu walikuwa tunalima safi. Mtama una afya, inapunguza hata maradhi. Mimi naweza kulima kwa kujitegemea eka 2 binafsi.
Licha ya mtama kulishia mifugo na kuwakutanisha marafiki mara kwa mara muda wa jioni katika vileo, zao la mtama limesheheni virutubisho lukuki kiafya, ikiwemo madini ya kopa, madini ya chuma, madini ya zinki, magnesium, calcium pamoja na vitamini B3, ambapo kwa ujumla huboresha afya ya umeng'enyaji wa chakula, kuzuia kansa, kuongeza mzunguko wa damu, ukuaji wa seli na kurekebisha seli zilizoharibika, kadhalika kuongeza nishati kwenye mwili. Nikupe taarifa njema, zao hili lenye faida lukuki ni zao rafiki kwani hustawi na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo yenye mvua ndogo au iliyopo chini ya kiwango kati ya mililita 300 hadi 600 kwa mwaka na nyuzi joto 18 hadi 33 sentigredi katika udongo wenye pH 5 hadi 8 na umbali wa mita 0 mpaka 1500 kutoka usawa wa bahari.
Katika mkoa wetu wa Singida huwa tuna aina mbalimbali za mtama ambazo huwa tunapanda hapa. Kuna mbegu zile za asili, Kombituna, Langilanga na zingine, na pia huwa kuna mbegu za kisasa kama hii tuliyopo hapa ambayo inaitwa Taliso 1 iliyotafitiwa na watafiti wetu katika vituo vyetu vya utafiti vya Tanzania. Lakini pia kuna mbegu zingine ambazo watu wanazitumia ni Masia, kuna mbegu ya Hakika, kuna mbegu ya Wai pamoja na mbegu ya PAC 501. Ni mbegu ambazo kwa Singida zinafanya vizuri na zinachukua muda mfupi. Mbegu kama hii ni mbegu ambayo inachukua kwenye miezi 3 na sio zaidi ya miezi 3.5. Kwa hiyo tunapokuwa tumepanda mbegu hizi tunakuwa tuna uhakika na usalama wa chakula katika msimu huu. Kwa hiyo mbegu hizi ndizo tulizopendekeza zaidi na ndizo zinazopandwa sana katika maeneo haya.
Kama unataka mali utaipata shambani. Nikimaanisha kwamba kama unataka kuzipata faida za mtama ni lazima uingie shambani kufanya kilimo kilicho bora chenye tija kuanzia hatua za awali za upandaji ikijumuisha maandalizi ya shamba na mbegu.
Katika uandaaji wa shamba la mtama, hatua ya kwanza ni kusafisha shamba. Shamba linasafishwa mapema mwanzoni mwa miezi ya 9, na kama mkulima atakuwa na mbolea za samadi na mboji, miezi hiyo ndio miezi ya kuanza kuweka mbolea. Na baada ya hapo mvua zetu za msimu huanza mwezi wa 11. Mvua ikinyesha mara moja, wakulima wanaanza kulima. Kwa hiyo wakati huo wanakuwa wamekwisha kuandaa mbegu, hasa hizi mbegu bora za muda mfupi. Na baada ya hapo mvua ikianza tu, zile mvua za mwanzo za mwezi wa 11 wiki ya 4 na mwezi wa 12 ile wiki ya kwanza na ya pili, wakulima wanaanza kupanda. Na wakipanda mazao kama haya mtama yanachukua muda mfupi, ni takriban siku 90 na mpaka siku 105. Kwa hiyo baada ya hapo kuna hatua zingine hapa ambazo huwa tunazifuata kama hatua ya kupalilia kila majani yanapokuwa yameibuka, ili shamba liendelee kubaki salama, magugu yasigombanie chakula na jua.
Na vitu vingine ambavyo tunavifanya kwenye mtama, ukiisha karibia kukomaa, kuna wale ndege waharibifu, ni kwelea kwelea na wale ndege wengine wadogo huanza kushambulia mashamba kama haya ya mtama. Kwa hiyo wakati huo huwa tunafunga utepe. Mtu asipozingatia kwenye kuchagua shamba zuri la kupanda mtama, anaweza kukumbana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano kama rutuba haitoshi, ile performance yake itapungua, na kama asipozingatia kuweka ile mbolea, uzalishaji pia utapungua. Kwa hiyo tunashauri anapoandaa shamba awe na maandalizi pia ya mbolea, na ajue namna gani ambavyo ataweza kulinda mazao yake yakishakomaa kwa kuhamia ndege.
Mrisho Saidi Mwanja ni mkulima kilimo cha umwagiliaji Mangwanjuki. Kuandaa shamba nimeanza kuandaa mwezi wa 4 tarehe za mwanzoni mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 4 ndio nikapanda huu mtama. Mpaka hapa tulipo leo ni tarehe 31 mwezi wa 7 umekuwa tayari, mwingine nimeanza kuvuna. Mimi nafuatilia historia ya Singida, na maana Singida kanda ya kati, Singida Dodoma. Tunashauriwa tulime mtama kwa sababu mikoa yetu sio rafiki sana kwa mvua.
Kwa kweli kwenye habari ya mtama tumejisikia vizuri sana. Kwanza ukilima hata ukinyeshewa mvua moja tunatoboa, lakini mtama akipelekwa mvua mbili tayari, mvua moja tayari, ambaye tumuona kabisa hii mbegu ni nzuri sana.
Na tunaona kama hivi tunavyoona, hii ni mtama, lakini ni ukame, lakini mtama ni zao linalovumilia ukame. Mbegu na mbolea tunazitegemea ziwahi ili mkulima aweze kujiandaa mapema.
Jembe halimtupi mkulima. Kwa kuzingatia kilimo bora, zao la mtama lina manufaa makubwa kwa mkulima, ambapo wanakiri wazi kuwa kilimo kiliwapa mafanikio makubwa.
Huu mtama nimepanda kwa sababu ya kujiongezea kipato, vile vile nakuwa na shamba darasa kwa wenyeji. Mafanikio ni makubwa sana, nakuwa na wateja tofauti na mahindi. Mtama watu wengi wanaupenda kwa sababu mtama una nguvu. Kwa hapa mkoani Singida kuhusiana na mtama sina shaka na soko.
Tunayo mikakati kadhaa kwa ajili ya kuendeleza zao la mtama na tunauona mwitikio. Wakulima wamekwisha kuitikia sana, kwa sababu zao hili pia ukiachana na kuongezea usalama wa chakula, limekuwa ni zao ambalo linawapa kipato wakulima. Kwa mfano kama sasa hivi zao la mahindi linauzwa kwa bei ndogo, lakini zao la mtama lina bei kubwa. Tunatarajia hii miaka inayokuja huku mbele na misimu mingine inayokuja, zao la mtama litalimwa kwa wingi sana katika mkoa wetu, na hivyo tutajitosheleza kwa chakula.
Baada ya miaka 5 baadaye nitakuwa na maendeleo zaidi. Natarajia kuajiri vijana pamoja na kuajiri wengi kama watoto wa chuo, watoto wa shule form 4, form 6 wanakuja kujifundisha namna ya kufanya kazi.
Kadhalika, wafanyabiashara wanazungumzia faida kemkem zilizopatikana kutokana na zao hili la mtama.
Mimi naitwa Ramadhani Sansiro, nakaa Singida. Mimi pia ni mkulima na wakulima wenzangu wananiletea, naosha, wateja wanakuja, wanachukua, wanatoka Nairobi, Arusha, Dodoma, Kahama, Mwanza, Shinyanga, Ushirombo, Runzewe huko. Kwa kweli wakija wananipa tenda hiyo na kukusanyia, basi tunauboresha, unakuwa mzuri kabisa. Ukiona mwenyewe unaufurahia. Na mimi nahamasisha watu waulime kwa wingi ili tutafutie soko kwa wingi. Manufaa ni kama hivyo, unanunua gunia moja unapanda eka 5, labda unapata gunia 50, 60. Hiyo ni faida kwa mkulima.
Na msimu huu tutakuwa tuna chakula cha kutosha sana ambacho kimechagizwa na uzalishaji wa mazao hayo. Kwa hiyo tunakuwa tuna uhakika wa upatikanaji wa mazao ya chakula na kwa bei himilivu katika masoko yetu ya mkoa wetu wa Singida.
Serikali ya Mkoa wa Singida imeweka mikakati mbalimbali katika kuhakikisha kilimo kinapewa thamani na kuendelezwa ili kuleta maslahi kwa wakulima na wafanyabiashara.
Kilimo mnajua wote ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Zaidi ya 80% za kaya zetu zinashiriki kwenye kilimo. Tunatumia kilimo kwa ajili ya chakula, tunatumia kilimo kwa ajili ya kuuza nje na kuongeza mapato ya serikali.
Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na ni jambo mama kwa taifa letu, na ndio maana kwamba unaweza ukaona kwamba serikali yote inashiriki moja kwa moja katika kuhakikisha inaweka nguvu zote katika kilimo, mifugo na uvuvi. Vijana wameshirikishwa vizuri kwa kutambua kwamba vijana ndio nguvu kazi ambayo tunataka tuirudishe shambani vijana ili wakazalishe zaidi, lakini pia hatukuacha kina mama mbali ambao na wenyewe wanashiriki moja kwa moja kwenye kilimo. Sisi Singida ni wakulima na watu wengi wanafahamu, wanajua tu kwamba Singida ni sehemu kame, lakini kumbe Singida mazao yote yanaweza yakastawi na yakakua, kwa maana kwamba sisi tuna maji mengi sana ardhini. Kwa hiyo kwa kutumia maji ya ardhini, serikali imewekeza katika swala zima la umwagiliaji. Kwa hiyo Singida sasa tuna bidhaa yetu inayotupeleka sokoni, alizeti. Sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa alizeti, lakini tunazalisha vitunguu vya kutosha. Ni mazao makubwa mawili haya ambayo yanautambulisha haraka sana Singida. Ukisema tu Singida, vitunguu na alizeti. Lakini product zote za mifugo, tuna ng'ombe wazuri, lakini wale kuku wa Singida ambao hawapatikani Afrika nzima. Lakini sisi tunalima tumbaku, tunalima pamba kama maeneo mengine yalipo, lakini kulingana na kanda za mazao na hali ya hewa ya maeneo husika. Na katika halmashauri yetu ya Manyoni ndio tumewekeza sana kwenye swala zima la uzalishaji wa korosho, lakini Singida vijijini na Ikungi pia kuna maeneo ambayo korosho inastawi vizuri. Na sisi ndio tumeanza kuanza kuvuna, kwa maana ndio katika hatua ya mwanzo kabisa ya mavuno, lakini kubwa tunataka tukimbize wenzetu kusini wanayo mikorosho ndio, lakini mikorosho mingi ya kule ni ile ya muda mrefu. Kwa hiyo hata ile tija inaweza ikashuka. Najua wanakimbizana kupanda mipya, lakini na sisi tunaoanza tunataka tukimbizane nao ili wote tuwe ngoma draw katika kuzalisha korosho katika nchi yetu, lakini kubwa ni kuongeza tija na kupata fedha nyingi za kigeni.
Mtama kama zao la kimkakati, chakula cha afya, silaha ya mkulima dhidi ya njaa na umasikini, zao la matumaini katika mvua na hata bila mvua uchanua. Karibu sana mkoani Singida kuwekeza katika kilimo cha mtama kwa msingi wa maisha bora.
Singida ni